Mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Kababii katika kaunti ya Nakuru nchini Kenya, Mark Njoroge anashikiliwa na jeshi la polisi nchini humo kwa tuhuma za mauaji ya mwanamke mwenye umri wa miaka 38. Taarifa kutoka jeshi la polisi nchini humo zinaeleza kwamba Njoroge alikamatwa baada ya wasamaria wema kutoa taarifa juu ya uwepo wa mwili wa mwanamke huyo katika nyumba aliyokuwa akiishi mwanafunzi huyo iliyopo Molo, Nakuru. Baada ya polisi kufika, waliukuta mwili huo ukiwa umeharibika huku ukiwa umekatwa baadhi ya viungo, ambapo mwanafunzi huyo wa mwaka wa tatu alikamatwa kwa mahojiano zaidi. Taarifa kutoka kwa mashuhuda zinaeleza kwamba mwanafunzi huyo alikuwa na uhusiano wa kimapenzi na mwanamke huyo ambaye ni mama wa watoto 8, ambapo alitoweka nyumbani kwake tangu Disemba 31, 2021 kabla ya mwili wake kukutwa kwenye nyumba ya kijana huyo. Mtuhumiwa anaendelea kuhojiwa na jeshi la polisi na baada ya uchunguzi kukamilika anatarajiwa kufikishwa mahakamani. Nikusihi mtazamaji wa Global TV Online, endelea kutufuatilia katika mitandao yetu mbalimbali ya kijamii ikiwemo Instagram na Facebook, tunapatikana kwa jina la Global Publishers, Twitter ni Global Habari.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.